Unanitosha kunyumba se tukimbie. Tunakimbia tena Sharmani tukutako.
Mi kabila yangu niko Msonge. Kwetu kubasonge tunatunzaka sana vya si.
Belange ni wetu ndio mwenyewe tunaweza kumtia chini saa wote tunaongea naye. Lakini haina maana na bako yako vile na banatoka wanaenda.
Hivi wakati ulikuwa na Belange unatoka naye, uliwazia nini? Uliangalia je kwanza maisha yako na yake?
Lakini kwa saa hii hapa kina nivurugika. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Mwende kwanza.
Banasemaka barishaki mtoto abenye boy kwenye mzazi wake anako. Mimi natosha nkinga yangu nampatia mtoto yako juu ya baminefu. Nilimnyesha boy kwenye mzazi wake akuwa.
Na mio niuzia hata bisanye tatu kule kwa ile garso mwenye iko nende na birode.
Na kama ni hii bage njo kuna mtia Sharma kiburi. Mie siwezi kuolewa na Sharma papa. Ngeni.
Belange tu eko kajikamata sa vile malaya tu mwewe kwa barabara. Opa Belange c'est une fiancée à moi.
Nipende nikwambie kama Kaluchi ni mtoto kidogo sana.
Iwe ya kwanza na ya mwisho, siku nitakuona wewe unanyangula mikulu yako make. Usinifanye naongea vya mingi.
We kama momu kuye tu mimi kisi niko huko momu mimi baona ba Belange beko washota mai na ule garçon.
Bali kwa mema ngapi chako chana Belange? Leo ndio mwisho wako.
Siwezi mwacha Belange.
Sema neno nyama wewe. Sema neno yako ya mwisho. Juu leo mimi nakuhamisha dunia. Moja. Mbili. Tatu.
Oui.
Naona sasa vile. Tena kama kabisa.
Niko napenda leo unyambie kile kitu kenye uko unaona humu ndani.
Wewe nilikuwa kupenda sana. Nilikuwa muwe rafiki yangu.
Senti anakufa nishasikia mimi. Siku yake kinamua. Kinamua ndio sikusikia.
Usiniogope, usiniogope, usiniogope. Nilikwambiaka adui wa mtu atokaki mbali. Kama leo mimi niko hivi, Dula nyuma aliniua.
Unafuata nini?
Uko mlozo wa maisha yangu wewe.
Mimi nakwambia hivi, tangia saa hii bora tu utoke uache nyumba wazi.
Nakuya kukukani, ukipima tena kumsaidia, taanza kukizazi kyako kya kwanza hadi kya mwisho.
Unaona sema bongo bwenu kwanza banatoka leo nje tu. Oh, Sikibe, oh, General, oh, mimba, oh, nani, sida, ni nini? Nini mko banganga, bongo ni bwa nini? Mimi hapa bangu mifukuza mwe bawili mnaona vipi?
Nini si kila siku ndio ndoa kuhangaikaka. Kukula ni shida, kuvala ni shida. Hapa katikati yetu mtu akigonja kusema tumpeleke kwa hospitali hakuna makuta. Si ndio mlifanyaka Mungu nini? Uko na mafamilia yote kila watu wako na maisha yao. Mimi nadhani kama leo Mungu haiko. Tu hakuna kosa yenyewe tulifanya. Familia yetu mzima hakuna mtu akomboka. Kinga hii. Niko naenda kamata wenzangu wanakuwa pigere magari, mimi nakuwa pigere wa kinga. Kila saa saa yake atomboka hapo. Kazi gani tulikia fahamu dunia?
Siku mama Mungu atatusikia kana si bulungu. Atatusikilia bulungu maana sisi tutaonekana batu. Msiku nasema maneno ya vile. Juu na sie tuliumbiwa gisi bale wengine watajiri baliumbiwa.
Si maombi, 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 maombi. Ah.
Ah, papa.
Mon fils,
Leo nifaa ndoto mbaya kabisa.
c'est vrai.
Ndio. Nilota niko na mwanamke. Tena ule mwanamke nilimpenda sana. Hakuwa msura ya Belange. Me tulipendana kabisa, sasa vile tuko mwamuru naye sana. Kafikia kipindi nikapenda kumkumbatia. Ule mwanamke akanitoka mie. Nikaenda kujikuta, nikaenda kumuona kwa mikono mwingine. Ile ndoto juste personnellement na idone boka kabisa wa kusema kama fiancé tulianza kama sasa mbaya.
Pole sana mtoto wangu Charmant. Nasikia vyote unaniambia juu ya ndoto, lakini ujue haina kila ndoto njo kweli. Lakini kufatana na maneno unaniambia, siwezi kukubaliana nayo, sababu Belange hawezi kushindwa na sie, na sie tuko hapa juu ya kukusaidia, hatuwezi shindwa na kitu. Acha mawazo, mie baba yako niko. Charmant,
Papa.
usiwaze mingi sana, sababu kipindi kenye uko ni kipindi kikavu sana. Najua probleme ya fiançailles. Fiançailles ni periode moja inakuwa na majaribu ya mingi. Tapenda ujipatishie moyo na tutaongea vya mingi juu niko na wewe kazi. Okay? Okay.
Okay, papa.
Au revoir.
Merci beaucoup.
Okay.
Kucha asubuhi niende mkazi na furahi bambi. Wewe ndio unanitumaka mkazi wewe.
Kaka, isa dizi yako to yaende de puli anza kutengeneza kinga ile. Mimi sasa tunakuwa anaanza sasa mkuta ushaanza kuletea simu
Funga kinywa wewe, ikala fasi moja. Unaona kazi ya budariste gisi kwa sumbua.
Na dada uko tu kimya, ule papa mkataki hapa kudeklara makuta yake.
Eh.
Utakuwa unasema utoka Hivi wewe huwezi simama tu hapo unaenda na tembea humu muaveni mote, unaenda unatafuta manguo na fuliana. Haujui kufula. Tutaanza kufuliana na tunakula. Acha kwa nasema vya vile. Yeye naye siko na mwili anachokaka. Iko anatengeneza ni kinga frei bambe njoo aende atafute nani. Gisi tutafuta.
Funga kinywa na ile mogo nilikia nayo magharibi kupiga hayo.
Kama hata kula. Kwani tena funga na kubuso. Nikishinda kula hapa nenda kukula kwa nani? Ndio utaipika magharibi. Mbona acha vya vile.
Na ule mkataki kiata tuseme vya kweli.
Tuseme, twende tu.
Ara mimi naenda mkazi.
Sawa, kazi njema mdogo. Nani jeshimi? Kuna jibana bana kwa majambo. Simama angalia kitanda tengeneza mboga.
Papa, sijui ushakunyada nini tena?
Dada, mimi ngali bien
Ngari tunguta hivi. Papa, hein? Papa. Papa. Papa.
Papa? Papa? Papa?
Papa.
Papa, utakunywa maji? Eh?
Papa. Papa. Papa, s'il te plaît. Papa. Tu concentres bando.
Eh, Mungu wangu eh.
Papa. Allô? Allô, Charma. Papa, tuko tamani, donc magonjwa yanajiagrave tena.
Mpatilia kwa papa.
Uko wapi? Papa. Wai basi. Papa. Papa.
Papa. Papa.
Oh, papa, papa.
Mam, Kaluje kwa.
Kaluja, lenda mulinye baba.
Alienda mulinye.
Ah.
Na ile nkinga yangu.
Ndio baba.
Mam, ile nkinga yangu joni kuna tumainia mwa kizungu kenu hiki. Ile nkinga yangu nilitoka na Kongolo. Hivi wa mshauri yake kwani mtoto yako?
Baba, mimi siwe hata kama yakupatia makuta.
Ile kinga yangu nilimwamini juu nikaangalia ni kiana mwana tuli sana. Nikamwamini ile kinga yangu. Sasa akikuya hapa, mwambie nilete makinga yangu na makuti yangu. Unanisikia?
Sawa baba.
Ah, akichokana na kazi, mimi pe nitabeba mkinga yangu nibandika taki mambo ya rai. Mama, mimi naenda.
Sawa baba.
Ah, msikale bila gele, mimi naenda kwa nchi kwangu. Ah. Ni sawa mama.
Naangalia kwa
Mama,
Abe.
sasa kufatana na hali ya mkubwa mwenzangu, hivi famie munapanga nini?
Aipange hata kitu papa. Tushachoka, tunamtunzisha fasi mingi sana. Abibambe hata. Donc tulimpeleka Bukavu, Uvira, Goma, kote beko namtunza.
Ndio. Ndio.
Wapi? Tukampeleka na Burundi tulifika. Mais mwenye alioblige ke turudie naye pa nyumba. Na tangu tulifika iko tu hivi, donc achange. Hivi hivi tu hakuna solution hata moja.
Kufatana na magonjwa ya mkubwa mwenzangu, hii fasi yote unaniambia ya mwishazunguka naye, mie nilikuwa naona uniangalilie mwii juma mzima. Nilikuwa napenda mkubwa mwenzangu aende afate matunzo Kinshasa.
Tashukuru papa, tashukuru sana.
Okay. Naona sie tunaanza kurudia na tunajua Mungu atasaidia.
Belange, hapana kuhuzunika sana. Kwa kisi baba ishasema, tutafanya namna mali baba aenda tunzwe. Sawa. Asante. Ninaenda.
Kima bibi. Bernadette wasindikize.
Dada kunywa hapo.
Utaniua. Ah, tena uko hivi. Ah, mimi
Sasa mbona kimbia nini sasa? Ah, sema mmoja ndio anakuya. Ah ah.
Mimi hapa manake nishasikia roho inatoka tu.
Dada, mimi nachoka leo na kinga kenyewe nikiacha kule chini kwa kai bunde ko na kule yake.
Ndio vile. Pole sana. Mwenye kinga naye anatoka tu hapa sasa.
Alikuwa hapa.
Ah, anasema na weye na kinga akuone.
Na kinga na makuta kwa
Akuone kwake.
Choni naye ule mwemba hawezi sikia mtu lakini. Mu barabara niko sukuma kinga busubuhi paka magharibi.
Anasema
Leo hii mimi natokea njo 4000 na lakini niko nadai 5000.
Maana kaka si bunga tutonge tu bunga maana 4000 francs nombe yote mmoja tutakula na nini?
Asa hapa pale uko wasema anakia dai makuta ya kinga na makuta yenyewe natokea leo busubuhi paka magharibi mukalemi 4000. Ye kinga anakuwa naona kinga sa moto, kinga sa gari au kinga sa nini lakini. Ha?
yeye ataona vile. Yeye anajua tuko napata makuta. Anasema sisi tuko nashibisha matumbo na mikebuka hivi. Yeye yuko anashinda na njala.
Dada pardon kaka watanga
Aiba usinyo.
4000.
Nanyonyesha tu bunga kutwanga mioko hapa. Twangu ni nini chila ni nyumba 4000 francs mubelenge tutauza dada baba.
Oh, naona mwake toka pale.
Utafika na kupasula basi.
Mwanaume akitwanga mioko mwake bunga bwezi toka.
Mutwange mimi sitatwanga kaka.
Toka pale.
4000 francs tuta ukola tu. Twanga.
Sasa utamaliza yote chini.
Si ndio vile alikuwa anatwanga dada.
Utakula na nikwambie wewe kitu.
Alikunya mai.
Hapana, nikatala hata kunywa maji dada.
Ha? Papa. Ha? Mungu wangu.
Maki apenda hata kunyamaza.
Wala ile tutumpasha alimwanga akatapika hai.
Eh. Mungu wangu. Bernadette, mimi naenda kusoko, si vile? Ujikaze uko namwangalia papa. Eh? Bernard, nipeleke.
Ah, sawa tena.
Sawa. Mwangalie bien. Eh?
Sawa.
Okay.
Chunga tebapandisha be mtanipatia 10,000 francs hapa.
Ndio kuya.
Mbosa kifungula mlango watu washachoka. Nije.
Karibu ingia.
Fungua, unaona hiki kitaingia.
Bwana, wewe pita bwana. Bwana.
Fungula mlango wote.
Bosa alishaka katale kukana fabya vile ingia.
Mbosa kwa mama sasa kichwa.
Eh basi umwambie mimi nishachoka bwana. Mimi nikishusha hapa.
Fungula mlango watu aingize mzigo. Ah.
Cameraman James akubapatia tamil frangu mumletee. Pambali beba funguzo.
Be, yani kishushie tu hapa kama mtaingiza wewe peke mwingize.
Bwana, pitisha mzigo itapita. Sasa mwe. Kwa nini mnaanza pende vya sikiliza? Hata kama uko mtoto wa bosi, unapaswa kuwa unanisikiliza kameme. Naona kiatu hapo naanza tomboka tomboka.
Mbosa kiasi kama sasa.
Nishushe wapi?
Kwa tushushe saki chini.
Ife yako nini?
Nishe bambia mtu aniingizia makuta hapa.
Mimi ndio nilikupatia kazi, mimi ndio kwa naambia tunaambia mwenyewe alikutumia kuyo. Mbona pine yako ina fedha sunditosha bantu kinga kwanza na wewe. Bwana, bamba hapa naongeza ku. Huyu mtoto wa bosi anaanza kuwa na mafiari huyu. Nyangule pale mzigo. Bwana, nyangule twende.
Leo nikamatisha.
Mlango njoo nikuye.
Usikuwe ninyamazisha hapa nishatoka.
Eh bwana.
Nosa ya kazi hii Mungu alikuwa.
Wai, tumbo saki wai basi, nishachoka.
Why? Why? Hapana ndi na nyobi. Unaona kiatu yangu. Nilivulaka mumisa Bakatolike mpaka Yesu pakia Yesu akumsalaba. Ikatosha mkono ikafunga mapua.
Tuteliacha hapa.
We, nyangula mzigo peleke mnyumba.
Bila kiatu nyangula. Unikosee kama nikusamee baba.
Kamatia hapa.
Mapapa.
Karibu.
Okay.
Ah, ingiza papa, ingiza.
Papa?
Maraba mzigo ingefika bwana.
Tumbo saki pole pole kimya, babako mgonjwa mnyumba.
Berna naona tusaidia hata kidogo huko tunajiponda pale.
Ewa si unyangule.
Eh. Lakini Berna ni kwa kazi wa bwana.
Mimi naona soka. Mimi yote.
Ingia hapa.
Bayama, pole pole kwanza umeona papa yuko mgonjwa eh? Tumbo sasa.
Dada.
Nini?
Sasa nishamaliza. Ende ufanye kazi yako nje.
Haukuacha hata kipande mbona?
Nakwambia ufanye kazi yako nje.
Sawa, kwenda programu umwe hata vile tunafika. Eh bwana, twende.
Sasa pena nipatie makuta.
Ah, makuti na mimi nilombeza mna kusaidia.
Baya mama kelele bikwae.
Hapana dada.
Papa?
Alikunywa dawa kidogo.
Dada, sinipatie makuta.
Anakala te. Kaka pardon, nilikuwa dépassé. Unaona haya babangu. Kia beba.
Sasa depo nilikuwa tu si niko natumika njo kazi. Eh?
Ah, kia basi beba banduku. Bikwae.
Unipatie tu makuta ya watu biengene wengine hapa. Nipashi.
Ninga kulisema.
Dimi.
Nimchemshe maji.
Baby, wana katala.
Baya ma.
Dada nini?
Kuuliza nini unaona hali ya babangu isi.
Baba ni mgonjwa.
Si anagonjwa sikii bien.
Ah, njo vile dada. Hii magonjwa mzee ko nayo, mimi napasha msaidia.
Unaona kwa kusema afikie hapo na tushapitia wapi na wapi. Tushafanya vitu vya mingi sana. Lakini hakuna tena kimoja tunaona solution tena. Kisha sema wewe tu msukume, ni unasukuma sukuma tu kinga ovyo kisha kiasi yake utaweza.
Usinyone tu bure gisi niko nasukuma kinga hivi. Mimi lakini gisi mimi najijua napasha saidia huyu mzee. Na hatapona, kwetu na imani. Sijui kama unapasha ni permettre juu nimsaidie.
Dada, umu unakia naye, niko na mtu naongea ongea naye. Ni munganga wala ni mfumo?
Mimi watu. Donc sijui hata kimoja. Nilimbebesha tu mzigo akakuya hapa na tula, ndio vyote vinatokea. Si vile kaka?
Mi siko mfumu wala munganga. Mi kabila yangu niko Msonge. Kwetu kubasonge tunatunzaka sana vya asili. Unajua kuko watu wenyewe wanasema kao basonge ni balozi. Hapana, haiko bulozi au haiko mazende. Make vya asili asilia ndio tunatumikishaka sie dada yangu. Napasha saidia huyu mzee na anaweza pona.
Kaka. Wewe unasema au na mfumo au na daktari, utaweza kumtunza babangu?
Mimi lakini nilikuwa napenda nikuombe kitu kimoja. Usinione gisi niko nasukuma kinga hivi. Kwa gisi mimi najijua, napasha saidia mzee hapa. Sijui kama unapasha niruhusu nimguse.
Piozo Track.
Dada, napasha msaidia.
Utaweza kweli?
Napasha weza dada.
Sawa, paske mi nishachoka, maana sijui hata niseme nini. Mtunze tu, kiote utapenda nitakupa.
Sawa. Make na wewe nifike kunyumba niache kinga niende mbio mpori nikate miti. Magharibi niko nakukia hapa na dawa. Tampatia dawa kunywa na hata sikia bien.
Sawa, tashukuru sana, tashukuru.
Sawa, merci dada.
Okay, utaenda bien.
Okay. Magharibi niko nakuya.
Okay, karibu tena.
Okay.
Karibu tena karibu.
Karibu. Karibu.
Jambo.
Jambo, karibu.
Karibu.
Okay.
Hapana shida.
Iko bien. Karibu.
Jambo.
Njambo unakuya.
Ndiyo.
Karibu.
Okay. Dada, mimi nakia na dawa yenyewe. Unaona hii dawa? Ndio yenyewe tunaitaka kwetu kafe. Hii akishakunywa hii dawa atasikia bien, kisha unampatia na hii ya kuinama.
Hii ya miba.
Ndio. Hii yenyewe unaona hapa ni dawa ya kumkunisha asubuhi na magharibi, maana aka kabusho kamoja. Na hii ya pili, wakati ushamkunisha hii deux jours atapata nguvu, ndio utampatia hii ya kuinama. Atainama asubuhi na yona ni magharibi.
Iko miba?
Uikamate iko mibe kamati yao.
Akimaliza kukonsome dawa na hii, sasa tumpikie chakula gani? Tumpe chakula gani?
Nampasha mpigia benya bena chumvi. Tunajua pale ni malali ya moro ndio wagonjwa. Patie tu benya bena chumvi. Najua hii dawa yangu itakuwa 3 jours tu solution inaonekana na anapona naye.
Sasa ida kukunya kakunya tu kakopo kale kakopo kama siku moja.
Nasema hivi, kamfiniko kamoya asubuhi, kengine magharibi. Ndio vile utakuwa unamkunisha.
Sawa.
Unapasha mpatia pale.
Ah, makita anza kuminisha hapa hapa.
Ndio. Tembezisha wewe. Wasaidia mfungule kinywa sawa. Sawa, bila shaka kunywa. Sawa, mimi naona sana narudia. Kesho magharibi nikitoka mkazi takia nimwangalie nijue gisi hali yake inakuwa.
Sawa, tunashukuru.
Sawa, nashukuru na Okay, sawa.
Ah, merci sana kaka.
Mkosomee ile dawa gisi niwaambia.
Ah, sawa sawa, no problem.
Okay.
Itaenda mzuri.
Okay.
Nani ule bwana konga?
Niye mzee.
Eh, wewe nani?
Kaluji. Jambo.
Eh, yam.
Mimi ndio natunga au babake na nani?
Eh, we. Tena nakuya.
Ndio.
Eh, ingia basi. John tenga na kinga umu.
Niko pale ningia nacho ndani nikiache pale.
Hapana. Umu ni mwako.
Hapana.
Ni mkazi yako.
Hata.
Ni mwenu. Eh bwana, acha kinga pale njoo niingie. Wewe kila siku kuingia umu, unachaka tu mabuchafu. Siku nilitaka kimbwa hii kinga yako. Bisa yangu ili nikimbi yako vyangu vya navyo mnyumba yangu binikimbi yako.
Sani wapele niingize hapa sie.
Eh bwana, bosi apendake makete. Tia pale kinga uingie. Kama mimi nakwambia uingie njoo nipende uingie na kinga umu.
Sinu wapele niingize kinga humu.
Jwani nukiingiza umu ni mwako.
Hata.
Ni mwenu.
Hapana.
Ni mkazi yako.
Hata.
Eh bwana, tia kinga pale uingie.
Sunyache mimi niingie na kinga.
Eh bwana, kinga itenge. Unatani gongo. Tia kinga pale uingie. Eh bwana, umu ine mwako ndeza katana nawe peke hautaingia.
Sasa taacha kinga hapa nje mzee hata we.
Tia kinga pale njoo naingia umu aine mwako. Siku tena lukiaka ne kinga yako umu. Bisa yangu ili ni kimbi yako.
Kwa nini niangalia hicho lakini?
Njoni nikiangalia, tia kinga pale uingie nifunge mlango. Tia kinga pale njoo niingia.
Kuko na pesa niiba kinga hapa sasa, kinga hapa nje, sio niache niingie na kinga mule.
Baibi aelu kinga lwapata pale utezi shindwa sema kama ni lwiba. Mtoto tukiloko anasema tia kinga pale uingie ndani baba. Mimi nafunga. Eh, tia sasa pale.
Karibu tena bwana.
Asante mzee. Unaendelea aje leo?
Bon, nasikia mzuri kidogo. Na seulement busiku ino sikulala bien.
Ndio vile. Mimi najua ile ni masinya ya nani ya magonjwa. Unajua wakati unakunywa dawa, magonjwa nayo ni poison. Unakunywa inakuwa na iko apigana pigana mule. Tena nafurahi sana jinsi unaongea na wewe. Najua 2 jours 3 jours utasikia tu bien.
Voilà, ndio maana unaona nikinga naendelea kukunywa tu. Na napenda nikuulize, unapenda nikulipe nini?
Mimi mzee sina pesa kunilipa. Maana mimi nakusaidia tu vile unasimama ndio nasikia mzuri sana. Utakanilipa hata siku nyingine.
Voilà, asante sana bwana. Lakini nilikuwa napenda nikupatie kitu kidogo.
Ah, hapana mzee wangu, usijali kwa hili. Okay. Bon, mimi naona sasa vile mimi nataenda kukazi. Ndio niliacha kinga pale mbele. Mimi nafukuzia tu nikone tu macho yangu.
Asante bwana.
Merci sana. Hapana.
Eh, si njoo mlango ile wende. Wewe bwana.
Kinga niliacha hapa iko wapi?
Nini?
Kinga. Mbona na kinga hapa? Eh?
Unasema nini?
Niwauliza kinga niliacha hapa kiko wapi?
Mimi ndio nikiachia.
Silikuacha uniangalia kinga, niambia si kinga hapa tutaenda nayo wapi sasa eh?
Mimi nilikwambia niko mkazi misozi jangaje na vya makinga.
Ah, asikia venye kwa nyambia mzee. Sasa kinga hapa tutaenda wapi sasa eh?
Maanake ndio kusema wanakuiba kinga.
Nilikuachia kinga hapa, kinga banaiba, sioni kinga hapa. Siku yenye kinaenda.
Eh, sasa tunavumilia vile unaishi shetu pako na magari saba. Gari saba zote ziko zinatulungulia. DJ Wanted ordinateur yake bako banaiba. Na hatutatanga hivi. Shefuria wewe nani kinga. Eh bwana wende.
Mzee kinga kia bata kiko kwa kinga chao, yame nienda yema busubuhi. Kinga hapa tu iko wapi sasa? Mimi niende wapi? Ah, mnipatie kinga hapa tu nilikuachia wewe.
Mimi ndio acha oh, uliza ni mayani ndio acha kinga.
Ah, niachie nipatie kinga ya watu. Ah, nipatie kinga ya watu sasa. Niende ni mwexplique. Yuta versema walitombokea hapa.
Eh bwana, acha makelele hapa.
Ah, niko pele kinga ya watu hapa. Ah, ni kinga ya watu.